بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Lakini nakuhusieni, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbusha jambo hili ambalo linakata ladha ya uhai hapa duniani. Ndio maana Bwana Mtume siku moja alikuwa akipita katika viunga vya Madina, akawakuta watu wamekaa wanazungumza, wanafurahi, wanacheka, wanacheka mpaka meno yote yanaonekana. Bwana Mtume akashangaa, kisha akawauliza, hawa hawakumbuki kama kuna kufa? Hawa vipi? Wale watu walikuwa tayari wameshajisahau, akili zao zote zimeweka katika dunia, wanaona labda wameshapata, wameshafika na kila kitu ndio hichi. Ndio Mtume akasema, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, lenye kukata ladha ya uhai. Kumbukeni mambo mengi. Qur'ani ni mauidha, Qur'ani ni dira, Qur'ani ni kila kitu, yaeleza mengi. Lakini Bwana Mtume anatuambia dhikri, kumbufanyeni wingi wa kutaja jambo hili la kukata uhai. Jambo hili atakapolikumbuka mtu ambaye tajiri, basi naam, kibri kitakatika na kujua kwamba kama si leo, kesho utajiri wangu wote nitauachilia mbali, mimi nitatangulia mbele ya haki. Na kama atalikumbuka mtu wa maskini, basi naam, roho yake itakwenda juu, itakuwa kwamba iko siku umaskini wangu utakwisha na nitakwenda mbele ya haki, nitahesabiwa kwa kitu kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Na kama atakumbuka jambo hili mgonjwa, basi naam, atapata afua kwamba Mwenyezi Mungu amenikumbuka, ananikumbusha kwamba kesho ama kesho kutwa nitaondoka. Kadhalika jambo kama hili akilikumbuka mtu mwenye siha barabara kabisa, mzima, haumwi, atakumbuka kwamba ala, saa yote naweza kuondoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma ba'd, faya ikhwata al-a'izza, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwa Allah, faqad amarana Allah ta'ala bidhalika wa qala fi adh-dhikr al-hakim: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Amin rabbi amin. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Leo tukumbushane jambo ambalo kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuachia maagizo, akasema akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Umma wangu, mnaweza kuzungumza habari ya zaka, mnaweza mkazungumza habari ya saumu ya Ramadhan na saumu za sunna, mnaweza kuzungumza habari ya sala, mnaweza kuzungumza kadhia chungu zima mutaaddidatun, mnaweza kuzungumza, lakini nakuhusieni akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbusha jambo hili ambalo linakata ladha ya uhai hapa duniani. Ndio maana Bwana Mtume siku moja alikuwa akipita katika viunga vya Madina, akawakuta watu wamekaa wanazungumza, wanafurahi, wanacheka, wanacheka mpaka meno yote yanaonekana. Bwana Mtume akashangaa, kisha akawauliza, hawa hawakumbuki kama kuna kufa? Hawa vipi? Wale watu walikuwa tayari wameshajisahau, akili zao zote zimeweka katika dunia, wanaona labda wameshapata, wameshafika na kila kitu ndo hichi. Ndio Mtume akasema akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka jambo hili lenye kukata ladha ya uhai. Kumbukeni mambo mengi. Qur'ani ni mauidha, Qur'ani ni dira, Qur'ani ni kila kitu, yaeleza mengi. Lakini Bwana Mtume anatuambia akthiru min hadhihi ladha, akthiru dhikri, kumbufanyeni wingi wa kutaja jambo hili la kukata uhai. Jambo hili atakapolikumbuka mtu ambaye tajiri, basi naam, kibri kitakatika na kujua kwamba kama si leo, kesho utajiri wangu wote nitauachilia mbali, mimi nitatangulia mbele ya haki. Na kama atalikumbuka mtu wa maskini, basi naam, roho yake itakuja juu, itakuwa kwamba iko siku umaskini wangu utakwisha na nitakwenda mbele ya haki, nitahesabiwa kwa kitu kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Na kama atakumbuka jambo hili mgonjwa, basi naam, atapata afua kwamba Mwenyezi Mungu amenikumbuka, ananikumbusha kwamba kesho ama kesho kutwa nitaondoka. Kadhalika jambo kama hili akilikumbuka mtu mwenye siha barabara kabisa, mzima, haumwi, atakumbuka kwamba ala, saa yote naweza kuondoka. Akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Yeye mwenyewe Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ma taraka fursatan illa dhakkara ashabahu, hakuwa Bwana Mtume akiacha nukta hata moja anaiona inahusiana na mauti, isipokuwa Mtume pale pale anaingia na anawakumbusha masahaba, jamani nye kitu kadha kadha kadha, mnaona hichi.
Popote pale anapoona Bwana Mtume, hata Mtume akiona jeneza, basi pale pale Mtume anasimamisha, anawakumbusha watu, mnaona hii ndo gari yetu. Akiona mkeka, akiona sanda, chochote kile Bwana Mtume akikiona, pale pale Mtume anataghayyar. Wakati mwingine Mtume anakuwa amelala nyumbani kwake, anakumbuka fulani yuko wapi, fulani Ammar yuko wapi, ameshafariki, fulani ameshafariki. Pale pale Mtume anakumbuka, unakatika usingizi wote kabisa, yuko nyumbani kwake, chumbani kwake na mke wake, usingizi wote Mtume unamkatika pale pale, anainuka anakwenda Baqii, katika makaburi ya masahaba walipofariki, walipozikwa, anakwenda kuombea dua, kakumbuka mauti. Fakaifa nahnu ayuha samiuna almustamiuna alkiram, ayuha alahibba, vipi mimi na nyinyi ndugu zangu, ikiwa hii ndio hali aliyokuwa nayo Mtume na masahaba, mimi na wewe tutakuwa vipi? Tunakaa basi tunakwenda ahyanan kana kwamba hatujui, tumechanganyika na mambo ya kidunia, upuuzi mtupu, mambo ya siasa, mambo ya mipira, mambo ya vyama, mambo ya biashara, mambo ashiaun ma anzala Allahu biha min sultan, mambo ambayo yamekuja kupamba maisha yetu, hayana msingi kabisa na dunia hii na akhira yetu. Yale ndio tumeyavaa kabisa. Anapanga mtu mipango ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, miaka 10, anajenga nyumba kama hii au kama ile, anaingia ubia, maana mimi baada ya miaka mitatu, baada ya miaka mitano, maana kitu kadha, kitu kadha, kitu kadha. Hajui kama kuna wakati Mwenyezi Mungu ata intervene, Mwenyezi Mungu ataingilia kati, aweke amri yake ya kifo. Utasema nini? Ulikuwa hujui? Hukuambiwa? Umesahau? Umepitikiwa? Kam min marra, mara ngapi yuhadhiruna almaut, mauti yanatupa onyo, yanatugonga, yanapowachukua rafiki zetu, yanapochukua ndugu zetu, yanapochukua watu ambao tunao karibu, pale yale mauti yanakushitua kwamba bwana we, sasa hivi na wewe itakuwa zamu yako, tahadhar. Lakini wapi? Mshairi anasema likulli yawmin lana maitun nushay'uhu nuhyi bimisra'ihi athara mautana. Kila siku sisi tunajeneza, tunasindikiza. Leo kama si Kisutu itakuwa Magomeni, ama itakuwa Ilala, ama itakuwa Tambaza, ama itakuwa pengine. Likulli yaumin, kwa kila siku sisi tunacheza majeneza. Kilichotakiwa nuhi bimisraihi, tutakiwa tu revive, tukumbuke, tutoe, tuhuishe katika vifua vyetu athara mautana, athari ya mauti yetu, kwamba oho, sasa hivi ama kesho mimi nitaondoka kama mwenzangu alivyoondoka. Udhkuru aqranaka, wakumbuke ndugu zako, alladhina kanu ma'aka, walikuwa nao, mnakula pamoja, mnakaa pamoja, mnasali pamoja, na pengine wao walikuwa wacha Mungu mno kuliko wewe. Aina hum, wako wapi? Akhadhathu almaut, mauti yamechukua. Ndio maana Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alikuwa kila anapoona sababu ndogo tu basi anachukua fursa ya kuwakumbusha masahaba zake. Anahadithia sahaba Al-Bara ibn Azib radhiallahu anhu, anasema kunna julusan ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idh absara jamaa, anapenda tulipoona jamaa wamekusanyika hivi, faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema kuniambia, ala majtamaa haula, hivi wale mbona wamekusanyika, kuna nini pale? Qil, Mtume akajibiwa, ala qabrin yahfuruna, wale wamekusanyika pale wanachimba kaburi. Allahu akbar. Pale pale Mtume akageuka rangi, akabadilika. Faqama musri'an, Mtume akasimama haraka haraka, akaenda pale kwenye kaburi. Al-Bara ibn Azib anasema, na mimi nikasimama nikenda liandhura, nikwenda kuangalia Mtume anafanya nini, Mtume anasema nini katika habari kama hii. Mtume kafika pale akapiga magoti, akachuchama, fabaka wabaka hatta balla thara min dumuihi, Mtume akalia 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 mpaka udongo ule uliochimba kaburi uliokuwa chini yake pale, chini ya Bwana Mtume, ukaroa kwa machozi yake Bwana Mtume. Sallu ala nabii. Fabaka nabii wabaka hatta balla thara min dumuihi. Thumma qal, kisha Mtume akasema kuangalia masahaba, ai ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha alyawmi fa'iddu, Ikhwani, enyi ndugu zangu, yeye limithli hadha alyaumi, mfano wa siku hii, fa'iddu, jitayarisheni. Ma taraka an-nabii fursa, Bwana Mtume hakuacha chansi hata moja, illa dhakara ashabahu, isipokuwa Bwana Mtume alikuwa akiwaonya masahaba zake juu ya habari hii ya Mtume, juu ya habari hii ya mauti. Sisi tumelewa na maisha, tumelewa kabisa, tumekuwa kama watu ambao hatujui aina masiruna, hatujui nini mwisho wetu, hatujui wapi tunapelekwa, hatujui kipi kilicho mbele yetu. Ndugu zangu, mauti ni jambo kubwa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliita msiba katika Qur'an. Ukiangalia Allah anasema idha asabatkum musibatul mauti, utapokufikeni msiba wa mauti, kana kwamba hakuna kitu kigumu kama kile. Wakasema lam yalqa ibnu adama, mwanadamu hajapatapo kukutana na kitu mundhu khalaqa, mundhu, tangu siku ile ambayo amezaliwa hajapata kukutana na kitu chenye uchungu mkubwa kuliko mauti. Naam, Mwenyezi Mungu ametupa challenge. Wakati masahaba walipochochewa na Mayahudi wamuulize Bwana Mtume, yasalunaka anir ruh, wanakuuliza juu ya roho, anauliza roho, ma huwa ruh? Mwenyezi Mungu akajibu kwa maneno matatu mepesi sana, kulir ruhu min amri rabbi. Kwisha. Kulir ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika mambo ya Mwenyezi Mungu wangu. Na kwa kuwa mambo ya Mwenyezi Mungu hatukuwa wanadamu tukiyajua, hatuyajui ila al'an, wala hatutayajua min almustaqbal. Qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalil. Na kama mnadhani kwamba ndo mna sayansi, mna teknolojia, mna maendeleo, mna kompyuta, sijui mna mambo ya mitandao, tafuteni ma huwa ruh, mtuambie. Ila yaumina hadha, hakuna mtaalamu yote, hakuna cha mwana sayansi wala mwana mahesabu wala nani alokuja akasema roho ni kitu kadha, na hasa asituambie roho kitu kadha, atuambie tu roho inakaa wapi. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katia muhuri zamani, qul ruhu min amri rabbi, roho ni katika mambo yangu, na hakuna ajuaye mambo ya Mwenyezi Mungu. Hii ni challenge kwa umma huu, na hasa kwa wale ambao hawaamini Qur'ani, hawaiamini Qur'ani, watuambie roho ni kitu gani. Wameshindwa, wameshindwa, wanashindwa na watashindwa, kwa sababu Allah akasema qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi. Mwenyezi Mungu amelifungamanisha jawabu lake na jambo la elimu, kana kwamba anatuambia kutakuja na watu watakuwa na ilmu, watachunguza, watampasua mwanadamu, wataangalia kadha, watafanya transplant, watafanya transfusion, watafanya kitu kadha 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 kadha, lakini katika roho mwisho. Ndio maana hakuna upasuaji ukasikia mtu anapasuliwa anabadilishwa roho, maana ile imeumia roho yake, anatiwa roho nyingi. Hakuna hiyo. Atabadilishwa, atiwe mguu, atiwe jino, atiwe jicho, atiwe kadha. Hakuna mabadiliko ya mtu kubadilishwa ati anatiwa roho nyingine. Kwa nini? Kwa sababu arruhu min amri rabbi. Ndugu zangu, mauti ni kitu kizito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ay alladhi antum tafirruna minhu, ay min almauti. Waambie Mtume Muhammad, waambie hayo mauti ambayo mnayakimbia. Muktadha wa aljumla sentence ilitakiwa hivi kwamba hayo mauti mnayoyakimbia basi mtayakuta. Maana khitabu kwa waumini, qul innal mauta alladhi tafirruna, nyinyi mnayakimbia mtayakuta. La, Allah akasema nini? Fa innahu mulaqikum. Fa innahu ay fa innal mauta.
Mwenyezi Mungu amefungamanisha hakika na mauti, sio mwanadamu. Kafungamanisha hakika na mauti kwamba yatakukuteni. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu ay fa innal maut mulaqikum ay hatman wala budda minhu, ni jambo la lazima, hakuna shaka yoyote, yatakuteni tu. Sasa ingelikuwa lau kunna idha mitna turikna lakana alhayatu raha, wanasema mshairi. Ingelikuwa tukifa sisi tunaachwa, habari imekwisha, kama maji yaliyomwagika, shughuli imekwisha, hakuna kufufuliwa, hakuna kuhesabiwa, hakuna kuulizwa, hakuna kadha, hakuna kadha. Ingekuwa hivi basi maisha ingekuwa mazuri mno. Walakin idha mitna bu'ithna wa idha bu'ithna suilna wa idha suilna hukimna wa idha hukimna, mwisho na kuna nini? Amma jannatun na'im au adhabun muqim. Tukifa sio mwisho, ndio mambo yanaanza. Sisi tutakapokufa ndio mambo yanaanza. Hii si kitu chochote hii. Tunaishi duniani hapa miaka 50, 60, 70, 80, ende mtu mpaka apate miaka 200. Apate miaka 200. Nini 200? Ende mpaka miaka 900, ende miaka 1000. Kisha itakuwa nini? Thumma madha? Aishi mtu miaka 1000 apewe. Thumma kul araaitahum in matta'nahum sinin. In matta'nahum sinin, waambie Muhammad kama tutawapa umri waishi miaka chungu zima, lakini ni thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha akawajia yale ambayo walikuwa wakiahidiwa nayo mauti. Thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha akawajia yale ambao wameahidiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tusishughulishwe sana na dunia kiasi cha kukumbuka, cha kusahau njia yetu ambayo tunaipita kwenda kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu. Anasema mshair, almautu sahmun biyadin siwak la tadri mata yakhshak. Mauti ni kama chembe, ni kama silaha, kama mshale. Almautu sahmun ni kama kitu, silaha fulani, mshale. Biyadin siwak, anao mtu ambao si wewe, amekaa nao anakutizama tu. Sasa istaidda lahu, jitayarishe na jambo kama hili kabla an yafja, kabla halijakujia. Mauti ni kama vile mtu ka sniper amekaa juu pahala na bunduki yake anaiweka vizuri na kuangalia tu, akiamua anafyatua, habari imekwisha. Sasa unaambiwa istaidda lahu, jitayarishe kabla, la tadri mata yakhshaka, wewe hujui lini mauti kama haya yatakukuta. Mwenyezi Mungu amemsifu sana mzee Luqman Al-Hakim, amemsifu sana. Walaqad atayna Luqmana al-hikma an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Mwenyezi Mungu anamsifu Luqman, limpa hikma, hikma limpa Luqman. Katika hikma zake alimwambia mwanae siku moja, ya bunayya, e mwanangu, nakuhusia amrun la tadri mata yalqak, kuna jambo wewe hujui lini utakutana nalo, mwanangu nakuhusia. Wasia ni kwamba istaidda lahu qabla an yahjak, jitayarishe kabla jambo hili halijakuvamia, jitayarishe na jambo kama hili. Watu wakisikia fulani kafa wanashtuka, wanashtuka sana. Mtu anauliza jambo la kwanza, vipi, imekuwaje? Alikuwa anaumwa, kaanguka, kapata ajali, imekuwa, anashtuka. Ndio ajabu ya mwanadamu. Jambo hili liko la hakika, kila siku latokea, unayakini kwamba nawe litakukuta. Kwa nini ile linapomtokea mmoja wewe unashangaa, unauliza kana kwamba ilikuwa lazima aumwe, ilikuwa naumwa? Ndio maana Sayyiduna Ali radhiallahu anhu anasema, ma raaitu yaqinan, ma raaitu yaqinan ashbahu bishakki min almauti, mimi sikupata kuona jambo la yaqini kabisa, mia juu ya mia, yaqini halina wasiwasi wote, ambalo watu wanalitilia shaka kuliko mauti. Na ndio maana mtu akifa tunaulizana, kwani alikuwa anaumwa? Yeye anasema kweli bwana wewe.
Imekuwa jambo la ajabu, watu wanashangaa kwa nini fulani kafa. Kwani kufa vipi? Si ndio jambo la uhakika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa uhakika wa mauti kwa jambo ambalo halina wasiwasi ndani yake. Ndugu zangu, mauti ni jambo ambalo halina wakati. Tukasema kwamba sasa hivi kiangazi, jua limekuwa kali, mauti sio rahisi kuja, sio na wasiwasi wote. Hakuna. Mauti hayastahi. Tukasema kwamba sasa hivi kuna swala ya Ijumaa, mauti itakuwa itabidi siku hizi khutba. Hakuna. Hakuna wakati sema kwa sasa hivi usiku mwingi kiza, mauti yasije. Hakuna. Mauti hayaangalii wakati, mauti hayaangalii umri. Mauti yamchukua mtoto tumboni mwa mamake, mauti yamchukua mtoto anapozaliwa tu, mauti yamchukua mtoto anapoanza kutembea, mauti yamchukua kijana kamaliza shule ndo kwanza, mauti yamchukua mtu mzima na shughuli zake. Mauti yachagui umri. Na kama huamini, nenda Kisutu, utakuta makaburi pale kuna ya watoto, kuna wachanga, kuna sijui kitu gani, wote yako pale. Ndugu zangu, mauti hayachagui mgonjwa wala mzima. Mshairi anasema kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wangapi kam min sahihi, wangapi wazima wazima kabisa, mata min ghairi illa, wamekufa ghafla bila sababu yote. Wa kam min saqimi, na wangapi wagonjwa, asha, wameishi dahran ila dahrin, miaka chungu zima. Unamkuta mtu katundikiwa oxygen, ama mtu katundikiwa mguu, ama mtu katua chuma katika mwili wake, mwingine katua pipe imepita katika sehemu za siri, kila pahali umekatua pipe, utafikiri kitu gani sijui. Lakini anakata miaka, anatembea, anakwambia kabisa, unavyoniona hivi na mpira ndo ninakwendea haja ndogo, huu mwaka wa 6 au huu mwaka wa 2 au mwaka wa kadha. Na wengine wako hospitali wamelazwa, wanageuzwa kila siku, wanageuzwa, hawezi kuweka mwenyewe, lakini miaka inapita yuko pale pale. Mwingine mgonjwa wa maradhi mabaya, ukimwi, anakula madawa kadha kadha kadha, miaka 7 8 9 10, afu yuko pale pale. Kwa hiyo kuumwa sio sababu kwamba ndo mtu afe. Kadhalika usighururike na siha yako. Wangapi wangapi na siha, wangapi wanatoka nyumbani asubuhi, mchana tayari mtu ameshafariki. Juzi rafiki yangu mmoja tu amekwenda mazikoni la asiri, amekwenda kumzika mwenziwe la asiri, amekwenda mazikoni, amerudi saa 11 mazikoni, amerudi nyumbani, kabadilisha nguo, amekwenda mazoezi. Kufika mazoezi, kafanya mazoezi mara 2 3, kabla magharibi kafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anakwenda mbio mzima kabisa, bichi, anakwenda mbio huku na huku, fiti kabisa, kaanguka chini, habari imekwisha. Kama ulikuwa unadhani kwamba kufanya mazoezi ndio unajipaacha kama hutokufa, umejidanganya. Kama ulikuwa unadhani kula vyakula vizuri vya siha na vitamin kwamba unakinga na kifo, umejidanganya. Kama ulikuwa unajidanganya kuishi maisha ya juu kabisa ndo utakuwa unajikinga na kifo, umejidanganya. Mauti hayaangalii afya ya mtu kabisa. Mauti yakija yanachukua tu. Wakati ukifika hakuna goodbye wala bon voyage wala kwaheri wala arrivederci. Mauti yakifika yanakuchukua, yanaondoka nayo. Ndugu zangu, Mtume ametuambia akthiru min dhikri hadhihi ladhat, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza law kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome nzito kabisa, amara ambayo inalindwa labda na hali ya juu kabisa, ina mitambo ya hali ya juu kabisa, basi naam, mauti wakati wake ukifika inaingia kirahisi kabisa. Mauti kuingia katika nyumba ya mfalme ama raisi ama ya kijeshi ni kama kuingia katika nyumba ya baibui, ni sawa sawa kwake tu, hakuna tofauti yote, yanapita bila wasiwasi wote. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mtu anajua kesho kitamtokea nini, wala hakuna mtu anayejua atakufia wapi, Wangapi wangapi wanachukuliwa Tanzania, mgonjwa transfer anapelekwa wapi? Labda India, anakwenda kutibiwa. Baada ya dakika 10 15, siku ya pili mnaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, mgonjwa kafa kule kule alikwenda kutibiwa. Kama ni India, kama ni Marekani, kama ni USA, popote itakapokuwa, mauti yamekwenda kuchukua, yamemuondoka. Mara ngapi ndugu zangu, mtu anachanga pesa zake, ananunua pikipiki nzuri, pikipiki pengine kanunua kwa mkopo ama kanunua gari, pengine yeye mwenyewe kakopa, hana uwezo kabisa, na anaanza kulipa taratibu, na kabla hakulipa pikipiki ile ile na kwa sababu ya mauti yake. Kama angekuwa anajua asingelinunua ile, asingelinunua. Lakini Allah amesema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna anayejua. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, tungekuwa tunajua tusingempeleka gharama zote mpaka India bure tu, bure bila ishi. Lakini mauti ni siri Mwenyezi Mungu ameiweka. Nini maana yake? Rudi katika Surat al-Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba almauta, ameumba mauti na uhai. Kwa uelewa wa kibinadamu, mwanadamu kwanza anakuwa hai ndio anakufa, lakini Allah ameanza alladhi khalaqa almauta wal hayata, taqaddama almauta ala alhayata tanbihan ala anna hayata alhaqiqiyya hiya alhayata ba'da almaut. Bas, taqaddama almaut ala alhaya, Mwenyezi Mungu ametanguliza kutaja kwamba yule ambaye ameumba mauti kisha ndo akaumba uhai. Tanbihan, kukupa akili wewe, kukuzindua, ala anna alhayata alhaqiqiyya, ya kwamba maisha uhakika kikweli kweli hasa hiya alhayata ba'da almaut, ni maisha ambayo yanakuja baada ya mauti. Ndugu zangu, kila mtu anajua, wallahi ma khalaqa alilahu basharan wala bara yura ka Muhammadin baina alwara, anasema mshair, wallahi ma khalaqa alilahu wala basharan, ma khalaqa alilahu basharan wala bara yura ka Muhammadin baina alwara, salatu rabbi wa salamu alayhi. Anasema Mwenyezi Mungu hakupata kuumba kiumbe kitukufu, majini, wanadamu, kila kitu hakuna kuliko Bwana Mtume. Sallu ala nabii. Wa maa dhalika, pamoja na haya, kama unadhani kwamba mauti yanaweza kumwogopa labda mtume au nani au nani au nani, umekosea. Mtume mwenyewe anaambiwa innaka mayitun, wewe Muhammad nakwambia utakufa, wa innahum mayitun, na wao vile vile utakufa. Innaka mayitun. Na maneno kama haya, ukimwona mtu anakukalia ubaya, mtu anakufanyia visa, huna hila namnake, mshtakie Mwenyezi Mungu na kisha mwambie kwamba sawa, endelea tu baba, nenda karoge, nenda kapige ramli, nenda kafukie, nenda kanivunjie nazi, nenda kanifanyie kadha kadha, kanipige ndumba, kila kitu fanya, lakini innaka mayitun, uko siku utakufa baba, mimi nitakufa vile vile. Iko siku, siwe na haraka. Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume innaka mayitun wa innahum mayitun thumma inda rabbikum, kisha kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kukusanywa. Hapo sasa ndipo patakuwa na mbivu na mbichi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtu anadhani mauti hayastahi kitu, hayawezekani hata siku moja. Mauti hayastahi kitu. Kama mtu anajidhani kwamba kwa sababu ya ulwa alokuwa nao, ukubwa alokuwa nao, aina Firaun? Firaun yuko wapi? Aina Stalin? Aina Mark? Wako wapi hawa? Aina Hitler? Wako wapi hawa waliokuwa viongozi wa kidunia wakasema dunia wanaitawala wao kwa kila namna? Firauni kafika mpaka pahala akasema, mimi kwa namna ninavyoona, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sioni mimi kama kuna Mungu wenu kuliko mimi. Mwanadamu anaambia wanadamu mwenyewe amekwenda, inna Firauna Firauna amekwenda mpaka pahala juu kabisa kwa kibri, anaambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sioni kama kuna Mungu zaidi ya mimi, hivyo nyewe mnatafuta Mungu. Akafika pahala akasema nini? Ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkubwa. Lakini wakati ulipofika When the time came, wakati ulipofika, Mwenyezi Mungu anasema nini? Tukamkamata, tukamkamata, kamato moja tu, tukamchukua tukamuondoa, mpaka akawa tayari Firauni yuko katika bahari, yuko katika maji, anazama na anataka kutoa shahada. Sasa akakumbuka kwamba hakuna Mungu ila huyo. Falamma adrakahu algharaq qala ashhadu an la ilaha illa, nashuhudia kwamba hapana mola ila alladhi, yule yule yupi? Taja sasa tukujue. Ashhadu an la ilaha illa alladhi, illa, hakuna tena kukumbuka, hakuna kitu kama hichi. Firauni kamlea Musa ndani ya nyumba yake, kila siku anamuona Musa, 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 Musa anakuja kila siku kumwambia bwana we, hakuna la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la, kila siku. Lakini idha jaa al-awan, mambo yakishawiva hakuna tena uongo, kweli inadhihiri na uongo unajitenga, na kila mtu anakumbuka lile aliloishi nalo. Kila mtu atakufa kwa lile aliloishi nalo. Kama uliishi na Manchester na Liverpool ndio kwa mkomo wako wa maisha yako, wallahi hutakufa nayo. Na kama uliishi wewe, habari yako wewe ni kushindana katika mambo ya siasa, mara uvae kanzu hii, mara kanzu hii, mara uvae bendera hii, mara bendera hii, basi wallahi hivyo hivyo ndio utakavyokufa. Mtume kasema hivyo. Angalia tu muhimu wako uko wapi, hima yako iko wapi, wapi akili yako umeilaza mno, huko huko ndiko kufa. Arrajulu, mtu mata, atakufa ala alladhi asha ma asha alaihi, kile ambacho alikuwa akiishi nacho ndo atakufa nacho. Kadhalika atafufuliwa kwa kile ambacho amekufa nacho. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiishi na mambo haya ya kidunia, ndugu zangu. Hatari. Atafika mtu katika pahala pabaya, katika sakaratil mauti, anataka atoe shahada, hawezi. Anakumbuka kwamba watu wanamwambia, hey, fulani sema la ilaha illa Allah, ulimi umekuwa mzito, umeganda, hawezi sema kitu. Sio kama hataki pale, hawezi. Mwenyezi Mungu haya mambo ameeleza zamani kinaga ubaga. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu atawathibitishia, anawathibitishia wale walioishi kwa kumwamini kalima ya la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Mwenyezi Mungu anawathibitishia, hakosi mtu kitu. Lakini kumbuka, wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, Mwenyezi Mungu anawapoteza madhalimu, hawaipati la ilaha illa Allah. Basi mtu kama anadhani kuwa na ulu ulimwenguni ndo kufanikiwa ama ku escape mauti, kakosea. Ama kama mtu anadhani kwamba kuwa na mali nyingi ndo utakuwa hapa duniani wewe katika minasuadai, katika watu waliofanikiwa, na kwamba mauti yatakuwa kwako yako mbali, maana dawa unazo nyingi, uongo. Aina Adin, aina Qarun? Qarun yuko wapi? Qarun kiumbe pekee Mwenyezi Mungu alomsifu kwamba huyu nimempa mali. Anasema katika Suratul Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuz, tulimpa Qaruni hazina. Leo hapa hatuna hazina isipokuwa hazina ipo ya serikali. Qarun alikuwa na hazina yake peke yake, kapewa na Mwenyezi Mungu. Wa atainahu min alkunuzi, tukampa hazina. Mwenyezi Mungu haelezei wingi wa hazina, angalia subhanallah, haelezei wingi wa hazina, anaelezea uzito wa funguo tu, achilia mbali majumba yaliyohifadhi hazina, uzito wa funguo. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu, hakika tukampa mali ambayo wingi wa funguo zake latanuu bil usbati ulil quwwa, zinavunja mabega ya watu wenye nguvu. Kama unadhani kuna mtu ana nguvu anabeba gunia la kilo 200, basi huyo hawezi kubeba funguo za Qarun. Funguo jamani, jamani, funguo. Mwenyezi Mungu hazungumzii kiroba cha pesa. Mwenyezi Mungu hazungumzii sanduku la dhahabu. Mwenyezi Mungu hazungumzii fuko kubwa akasema halibebeki. La, anazungumzia funguo za hazina ya Qarun. Lakini pamoja na haya yote, kifo kimemchukua.
Katakabari kaondoka. Aina Adi wa Thamud, wako wapi Ad na Thamud walikuwa na nguvu? Wakafika wakapahala wakasema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kuliko sisi? Lakini wako wapi leo? Imebakia historia tu, watu wanakwenda kuangalia magofu, wako wameshaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaamal, tusitukubali dunia ikatuchukua mno. Tusikubali kabisa kuchukua dunia mno mpaka tukasahau. Masahaba walikuwa hawamalizi siku moja wala mbili, lazima anakumbuka mauti. Na ndo Mtume akasema usikae bila kuandika wasia. Kule kuandika wasia peke yake ni kwamba wewe unakumbuka mauti. Na wallahi sunna hii wengi tumeiacha, ingawa tunajidai kwamba watu wa sunna. Wengi tunajigamba mtu wa sunna, mtu wa sunna mie. Lini uliandika wasia? Unajua nini? Na Mtume akasema usikae siku mbili bila kuandika wasia, kwa maana kwamba akili yako inakupa huenda kesho mkafa. Lakini tumelewa na maisha ya duniani, tunakwenda na kurudi kama sio sisi, mpaka maisha yanapokuja, mauti inakuja kutuchukua, ndio tunapozinduka kwamba ningelijua ingekuwa kadha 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 kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld. Muhammad, mimi ninakwambia tena, nakwambia personally, maana nakwambia wewe, wama ja'alna min qablika al-khuld, hatukupata sisi kumfanya kiumbe yoyote kabla yako, labda fulani alikuwepo ndo akaishi milele, sasa wewe utaishi? Hakuna, utakufa. Ndugu yangu, elewa, utakufa. Ikiwa maneno haya aambiwa Mtume, vipi mimi na wewe? Mtume ameambiwa utakufa, wama ja'alna min qablika al-khuld afa imitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul ghalibun, basi watashindwa wao waumini wako. Afa imitta fahumul khalidun, ikiwa wewe utakufa wao watabakia? Hakuna atakayebakia. Sasa ukijua uzito huu wa Mwenyezi Mungu, uzito alomwambia Bwana Mtume utakufa, tena si mara moja, basi fikiria wewe nawe vipi. Mwangalie wakati wa kufa, wakati wa kifo chake Bwana Mtume nini kimetokea? Faqada alwa'ya, Mtume kapoteza fahamu kabisa, hajijui, hajitambui. Akaja juu anasema, inna lilmauti la sakarat, jamani mauti na uchungu yanalevya. Mtume huyu alikuwa akiswali usiku mpaka miguu inavimba kwa kuswali usiku. Mtume huyu alipigana jihadi akapigwa mpaka akatoka madamu yamemlevya akaanguka chini. Mtume huyu alipigwa mpaka vyuma vimeingia katika taa zake. Mtume huyu alifanywa kila aina ya balaa. Anasema mauti machungu. Fakaifa yakunu almasir, ndugu zangu, itakuwaje mauti yatapokuja kwangu mimi, mtu mudhnibe, mtu asi, mtu mukassiri, mtu ambaye nina upungufu na mapungufu mengi na madhambi mengi na mambo mengi, mauti yatakuwaje kwangu mimi? Tafakar, vipi itakuja mauti ndugu yangu atapokujia wewe, mtu ambaye una kitu kadha, una kitu kadha, unajijua mwenyewe, pengine una mwanamke wa kimada umemweka pahala unamhudumia, pengine unakula mali ya yatima hapo ulipo, pengine unafanya biashara msingi wake ni haramu, pengine kadha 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 kadha. Mauti yakija utakuwaje hali yako? Fikiria hapa, ikiwa mtume analia hali hii. Ndugu zangu, mambo ni mazito. Asijidanganye mtu kwamba mambo mazito. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihat bi qudsihi wa thalatha bikum wa qala fi adh-dhikr al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.
وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معه بعفوك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم الهمنا عند الموت الشهادة، اللهم أكرمنا بعد الموت جنة النعيمة. اللهم ربنا اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب الخطيئات، يا ستار العيوب السيئات، يا حنان يا منان، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اصلح لنا شأننا كله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.